Karibu tena mtazamaji wangu wa BM Daily Politics. Morara Kebaso huenda akachukuliwa hatua za kisheria na Kenya Revenue Authority. Habari ambazo tunazipata zinasema ya kwamba Morara Kebaso amekuwa akikwepa kulipa ushuru katika zile biashara zake ambazo anaziendesha hapa nchini Kenya. Miaka mitatu ambayo imepita, kutokana na ripoti ambazo tunazipata kutoka kwa Kenya Revenue Authority ni kwamba Morara Kebaso anadaiwa shilingi milioni 27 kutokana na shilingi milioni 86 ambazo amezitengeneza chini ya miaka mitatu. KRA launches investigations into political activist Morara Kebaso for allegedly failing to file tax returns on his 186 million made by his businesses, says he has been declaring nil income. Kwa hivyo mtazamaji wangu, hivi karibuni huenda hatua zaidi zikachukuliwa kwa huyu mwanaharakati Morara Kebaso, na pia ambaye amekuwa akiwaelimisha wananchi mambo ya elimu ya uraia. Lakini kwa upande mwingine naye Morara Kebaso anasema ya kwamba kutokana na vile ambavyo hizi ripoti zimeanza kumwandama ikisemekana ya kwamba yeye hajakuwa akilipa ushuru, huenda zikachochewa na tofauti ambazo zimekuwa kati yake na serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu yeye amekuwa akikashfu serikali ya Kenya Kwanza na akitaka serikali ya Kenya Kwanza iweze kuwajibika hasa kuhusiana na vile ambavyo inawafanyia wananchi kazi, vile ambavyo wananchi wanaendelea kupotea kwa kutekwa nyara. Na huenda ni kwa sababu ya yeye amekuwa mpinzani wa serikali ya Kenya Kwanza, ndio manake sasa ameanza kuandamwa na ni kama wanataka kufanya kazi pamoja na Morara Kebaso ili kumnyamazisha asije akakuwa tishio kwa William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027. Kumbuka Morara Kebaso pale mwaka wa 2027 anataka kusimama kama rais na kwa hivyo atakuwa mpinzani wa William Samoei Ruto. Kabla sijaendelea zaidi, mtazamaji, nataka nikupe fursa uweze kusikiza ujumbe kutoka kwa NTV ambao wameweza kuingia kwa kiundani kuelezea ni kwa nini Morara Kebaso anaandamwa na KRA na ni kwa nini hajakuwa akilipa ile ushuru na amekuwa akifile nil returns. Lakini kwanza mtazamaji, na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ndiposa kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha.
The Kenya Revenue Authority, that is KRA, has launched an investigation targeting activist Morara Kebaso for allegedly failing to pay taxes amounting to 27 million shillings in the past 3 years. According to KRA, Kebaso made over 180 million shillings since 2022 through 6 businesses that he owns, but filed nil returns at the end of each year. But as David Muthoka reports, the 2027 presidential aspirant claims he has always been tax compliant and has even produced 2 tax compliance certificates for the last 2 years to prove his innocence.
You can't run on that platform anymore.
The 29-year-old activist and businessman is on the spot over tax evasion allegations. A notice of tax investigations written to Morara Kebaso by the Kenya Revenue Authority and seen by NTV reveals that the 2027 presidential aspirant allegedly made a total of 186,354,027 shillings between 2022 and 2024, which he did not declare by filing nil tax returns. For example, in 2022, the taxman states that Kebaso made 9,541,419 shillings. In 2023, KRA states that Kebaso made 31,938,376 shillings, while last year he made 144,874,232 shillings. According to KRA, in 2022, Kebaso should have paid value-added tax amounting to 1,316,058 shillings, but did not. In 2023, he should have paid tax amounting to 4,405,293 shillings, but failed to do so. And last year, he should have paid tax amounting to 19,982,653 shillings, but again failed to do so.
On top of the 25,704,004 shillings in unpaid value-added tax is 1,376,988 shillings in unpaid income tax, bringing the amount of tax not paid by Kebaso in the last 3 years to 27,080,992 shillings. The taxman has cited Kebaso David Morara, Igro Digital Enterprise, Morara Home Furniture, Luku Fashion, Morara Properties Limited, and Backtent Security Limited as the six businesses that the businessman owns. Further, KRA has listed six motor vehicles that Morara owns, among them a van, a Land Cruiser pickup, a Land Cruiser Prado, a Volkswagen Passat, a Captain Tuk-Tuk, and a TVS motorcycle.
Katika serikali hii.
Morara has, however, maintained his innocence, saying that he has always paid his taxes and has even produced two tax compliance certificates for 2023 and 2024 that the KRA issued to him, giving him a clean bill of health.
Mtazamaji, baada ya KRA kuleta madai na kusema kwamba Morara Kebaso hajakuwa akilipa ushuru, naye mwanaharakati Morara Kebaso kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa X pamoja na Facebook aliweza kuwajibu hawa KRA akisema kwamba yeye anajua vizuri ni tofauti za kisiasa ambazo zinashuhudiwa kati yake na serikali ya Kenya Kwanza ndio huenda zinachochea yeye kuanza kufanyiwa uchunguzi kama amekuwa akilipa ushuru ama hajakuwa akilipa. Na ametweet pale kwenye mtandao wake wa kijamii wa X na kusema ya kwamba tax matters are private and confidential. I don't know why mine is being investigated in the media. I have always been ready and willing to lawfully pay all taxes. State agencies should not be weaponized to silence voices of the truth and accountability. This is a clear attempt to push me to my knees so that I agree to collaborate with corrupt leaders in the mismanagement of our country. Kenyans are very wise. They can differentiate a genuine tax investigation and a political witch hunt. I will continue to speak truth to power without fear. Kwa hivyo mtazamaji wangu, Morara Kebaso yeye anasisitiza kwamba amekuwa akilipa ushuru na hakuna vile ambavyo inawezekana sasa habari zake ya kwamba hajakuwa akilipa ushuru zinachapishwa kwenye mitandao ya kijamii, kinyume na vile ambavyo Wakenya wengine wamekuwa wakifuatiliwa kama hawajakuwa wakilipa ushuru, kwa sababu haya ni mambo ya kisiri. Mambo ya kulipa ushuru ni mambo ya kisiri, sio mambo ya kuwekwa kwenye mitandao ya kijamii. Lakini sasa hili la Morara Kebaso, kwa sababu amekuwa kinyume na amekuwa akikashifu serikali ya Kenya Kwanza, ndio manake yeye anaandamwa na anasema ya kwamba ni kama serikali inamtaka aweze kujiunga na serikali ya Kenya Kwanza wafanye kazi pamoja. Yaani ni kama anataka kunyamazishwa asiendelee kuikosoa na kuikashifu serikali ya Kenya Kwanza. Mwaka uliopita, mtazamaji wangu, Morara Kebaso alikuwa maarufu kwa vile ambavyo alikuwa anazuru maeneo tofauti hapa nchini Kenya akiwaelimisha wananchi kuhusiana na elimu ya uraia ama civic education, na pia vile vile alikuwa anaenda sehemu tofauti na kuexpose miradi ambazo zilianzishwa na zikakwama, pesa zikaliwa, mamilioni ya pesa yakapotea, ili hali serikali ilikuwa imetoa pesa na zikapotelea mikononi mwa contractor, mikononi mwa wabunge, mikononi mwa viongozi wa serikali. Na kwa hivyo mtazamaji wangu, huenda vile ambavyo yeye alikuwa ana expose hizi vitu za serikali ya Kenya Kwanza, ndio serikali sasa imeanza kumwandama, ione kana kwamba itamnyamazisha asije akaendelea kuexpose haya mambo na asiendelee kuelimisha wananchi mambo ya civic education. Lakini naye Morara Kebaso ameshikilia msimamo ya kwamba hakuna siku atatishiwa Aache kuikashifu serikali ya Kenya Kwanza mpaka serikali iwajibike, ifanyie wananchi maendeleo, aitimize zile ahadi ambazo iliwaahidi wananchi pale mwaka wa 2022, ikomeshe visa vya abductions, ikomeshe visa vya ufisadi na mambo mengi ambayo haendelei vizuri ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini usiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha. Cha msingi na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.